Yes, bwana, kutokea plus 254 nchini Kenya, Otile Brown, msanii mmoja mkali sana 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 kutoka kipande hicho cha Kenya, anarudi tena katika headlines, na this time around ana jambo kubwa anataka kukujuza wewe mpenzi wa muziki wake kutokea hapa nchini Tanzania, aiwe Kenya, Uganda na sehemu zingine zote, kuhusiana na ujio wa jambo lake kubwa ambalo anapanga kuliachia mwanzoni kabisa mwa mwaka 2024. Of course mwaka huu umeendelea kuwa mwaka wa blessings sana sana sana, hasa kwa wasanii kutokea East Africa, kutokana na kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na of course mimi sitosita kuendelea kukupa haya yote ambayo yanaendelea katika swala zima la muziki. Na of course nikukaribishe kwanza kwa kusubscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Lakini tu nisisahau kukwambia kwamba hakikisha una like video hii pamoja na kucomment ili tuende sawa, na of course usipitwe na chochote. Mimi ni Southboy, au sio? Na hii ni The Highlands Creation East Africa, nipo hapa kukupa mastori haya kuhusiana na swala zima la music, na leo hii inamhusu Otile Brown. Now Otile Brown ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na consistency nzuri ya kuachia muziki kutokana na kwamba katika miezi miwili mitatu hauwezi kukosa kusikia muziki wake katika kupitia mainstream medias, kutokana na kwamba amekuwa ni msanii ambaye ana consistency nzuri na ameendelea kufanya vizuri day to day. Now Otile Brown anarudi na jambo jipya mwaka huu 2022, 2024, sorry. Na hii ni baada ya kutease ama kuachia poster juu ya ujio wa album yake mpya kabisa, na hii itakuwa ni album nyingine baada ya kuachia Just in Love miaka kadhaa iliyopita, na hiyo ilifanyisha vizuri sana sana sana, na hii ni kutokana na aina ya collabs ambazo zilikuwa mle ndani. Of course tunaweza kuconfirm ya kwamba Just in Love ilikuwa ni moja ya album successful sana katika muziki wa Otile Brown. Why? Kwa sababu ilitoa ladha kutokea mataifa tofauti tofauti. Tulimuona akifanya media tour mataifa tofauti tofauti makubwa ambayo yanahusika na swala zima la muziki. Lakini pia katika streaming platforms zilifanya poa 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 sana, na hasa hapa Bongo Otile Brown alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walichukua numbers nyingi sana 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 kutokana na albamu yake Just in Love. Na this time around mwezi wa pili anatangaza kwamba atarudi na albamu yake nyingine mpya kabisa, na hii nadhani ameanza kuitambulisha kupitia ngoma ambayo ameiachia na Rayvanny, track inayokwenda kwa jina la Asante, ambayo video yake imetoka tu jana, na of course inaendelea kufanya poa katika streaming platform ya YouTube, na of course imepata watazamaji wengi kutokana na kwamba ukimchanganya Otile Brown pamoja na wasanii wa Tanzania, chemistry yake inakuwa nzuri sana sana sana. Utanikumbusha hapo, ameshafanya collab na Darasa, ameshafanya collab na Jux, ameshafanya collab na Alikiba pamoja na wasanii wengine wote ambao amefanya nao collab, bila kumsahau Fina. Of course Otile Brown amekuwa na chemistry nzuri sana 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 na Watanzania. So of course track hii ya Asante inaendelea kutake over kutokana na ubora ambao ameendelea kuonyesha Otile Brown. Now Otile Brown bwana aliingia katika headlines majuzi juzi hapa baada ya kuachana na ama kutemana na meneja wake ambao amekuwa akifanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Huyu jamaa anakwenda kwa jina la Noriega, ambapo inasemekana kwamba ni mutual agreement ambayo alifikia baina ya watu hawa wawili kati ya Otile Brown pamoja na meneja yake Noriega ya kwamba it's about time sasa kila mtu aendelee kutizama ama aendelee kupursue ndoto yake katika swala zima la muziki kwa wakiwa wamepart ways, kwa maana ya kwamba kila mmoja ataenda upande wake na kuendelea kusikiliza ndoto zake ambazo yeye anazitamani. So iliisha kiivo kwa amani, jambo ambalo liliwafurahisha watu wengi sana, tofauti na vile ambavyo tunashuhudia wasanii wengi anapokuwa anachana na meneja wake ama anachana na management ambayo inamsimamia ama record label, kunakuwa na matatizo sana sana sana. Nadhani hapa Bongo tumekuwa na historia nzuri sana ya mishemishe kama hizo, lakini this time around Otile Brown pamoja na Noriega wametuonyesha kitu kizuri sana kwamba mnaweza mkaachana katika masuala mazima ya kazi, lakini still bado mkaendelea kuwa na positive energy among each other, sio? Now haikupita muda Otile Brown alimtambulisha meneja wake kwa jina la Mumbi Maina. Huyu ni meneja mwanamke, jambo ambalo pia lilizua story kadhaa kadhaa kuhusiana na swala zima la critics ambazo zilitokea kwamba unakuwaje na meneja mwanamke, au sio? So hiyo ilionekana haina point kwa sababu kuna wasanii wakubwa sana wa Kenya ambao wanakuwa managed na wanawake. Mtani correct if I'm wrong, na najua Meja ana manager mwanamke if I'm not mistaken, lakini pia Jua Kali ana manager mwanamke, lakini pia King Kaka naye pia anaweza akawa na manager mwanamke kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, na of course Otile Brown pia tunamuongeza katika listi hiyo. So I think hao ni wasanii ambao wana managers wa kike, na wenyewe pia wali pop up na kuonyesha kwamba hakuna kitu kama kutomvalue mwanamke katika swala zima la management. Of course anaweza akaingia na akafanya vizuri, na this time around Otile Brown nadhani anataka kwenda international zaidi, na of course it's about time sasa inabidi aingie international zaidi, kwa sababu Otile Brown nadhani kati ya wasanii ambao wametokea Kenya wamefanya vizuri katika global, katika map ya Afrika kwenye muziki, nadhani yeye pia ni mmoja wapo. So nadhani it's about time sasa na yeye pia aanze kufocus international zaidi. Of course hapa Afrika atazidi, ataendelea kufanya poa, lakini still ile goal ya kwenda international Otile Brown anahitaji, kwa sababu ni msanii ambaye amesha prove, amefanya Vitu vikubwa na of course no doubt kwamba akiingia katika level za international ataendelea kufanya poa. So that's what's up kuhusiana na release ya album mpya ya Otile Brown ambayo itatoka mwezi wa pili, mwezi huu ambao tunaingia sasa hivi leo hii. Drop comment yako hapo chini kuhusiana na hili ambayo tumediscuss hapa kuhusiana na swala zima la kuachiwa kwa album ya Otile Brown. Of course nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali unakosa mengi sana, gusa maneno mekundu uende kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo hautosita kupata chochote katika notification zote ambazo zitakuwa zinatokea hapa. Usahau comment pamoja na kulike video hii. Endelea kustay na sisi hapa hapa. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Thank you so much.